Bwana HAMADAI, nakuaje mzee wangu?
Niambie kama kawa.
Uko vizuri? Mimi nimefurahi kukuona kwenye tamasha kubwa sana ambalo limeandaliwa na serikali.
Good kabisa, good kabisa. Mimi mwenyewe nimefurahi pia kuwepo, ni mmoja kati ya wasanii ambao wameperform kwenye tamasha hili. Yeah.
Kwa safari hii elimu imekuwa kubwa mpaka wasanii mmetumika pia kwenye kuhakikisha ili jambo linapokelewa kwa ukubwa. Sensa ni kitu cha muhimu sana. So far wewe unaonaje ushiriki wa watu pamoja na the way ambavyo serikali imeamua kutoa elimu?
Ni jambo zuri kwa sababu sensa ni kitu muhimu kwa kila mtu. Na yapaswa kila mmoja ashiriki kwenye zoezi hilo la kuhesabiwa, kwa sababu tunapohesabiwa tunafanya kurahisisha serikali ijue idadi yetu sisi wa Tanzania na ijue changamoto zetu pale tunapokuwa na changamoto wajue namna gani ya kusolve, kwa sababu wanajua idadi yetu ni ipi. Ni sawa na familia iliyopo nyumbani. Mzazi anapotoka anaacha hela ya familia pale, anaacha hela ya meza, kodi ya meza wanaita. So anapoacha pesa ya matumizi anajua kabisa kwamba hii pesa inakidhi uwingi ama uchache wa familia hii ambayo nilionayo. Kwa hiyo tunarudi kwenye swala la idadi. Unapojua idadi ndio unapojua kwamba uikimu vipi mahitaji ya ile familia. Kwa sisi ni familia ya mama yetu, rais wetu Mama Samia. Tunapohesabiwa tunampa urahisi rais wetu kujua kwamba wananchi wangu nitatue vipi matatizo yao, kwa sababu najua idadi yao.
HAMADAI, wewe nadhani hii huenda ikawa ni sensa pengine labda ambayo imekukuta ukiwa mtu mzima, kwa sababu nikiangalia hii inakuwa kila baada ya miaka 10. Inakukumbusha wapi pengine sensa ya mara ya mwisho ambayo ilikuwa ikifanyika hapa Tanzania?
Nilikuwa kweli young, lakini hainikumbushi kitu ambacho nitasema na vibe nacho. Hapana, kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naona ni kitu ambacho cha nchi tu kinafanyika, ila sikujua kwamba kwa ukubwa huo kina maana ipi. Lakini kwa sasa hivi, lakini kwa sababu pia elimu ya kipindi kile ilikuwa ni inatoka kwa uchache, kwa hiyo hata sisi wadogo tulikuwa hatupati ile kuelimishwa ile kabisa kwamba sensa ni 1 2 3 ina umuhimu huu na hivyo. Kwa sasa hivi mimi nina uwezo wa kumuelimisha mdogo wangu, mwanangu, umeelewa vizuri, kujua kwamba hii sensa inasaidia 1 2 3. Kesho na yeye aweze kuhadithia ama kuwapa elimu wanaomfuata. Yeah.
Sawa, mwaka hauishi nitakuvisha pete, niamini. Kuna yoyote ambaye amevishwa pete na HAMADAI?
Moto umewaka. Mwezi bado hujafika.
Nasubiria mpaka
Yaani mwezi katikati fulani hivi ya mwezi mtu yote anavishwa pete. Yeah.
pengine labda baada ya kutoka nyimbo na kuona yale mashairi, mtoto alianza kusumbua zaidi kuona, oh, mbona kuna mashairi mazuri hapa,
Bana, nilikuwa simu yangu haikauki message. Mbona mwezi unakata?
alafu jambo halijafanikiwa.
Jambo halifanyiki, si umeelewa vizuri? Mbona lile sanamu silioni? Kaambia tulia mama. Nimewaagiza mafundi waende wachukue vipimo, wajue kwamba usawa wa kichwa chako kitatoshelezea. Yeah.
Vijana wengi tumekuwa tukihofia sana kuoa kipindi ambacho bado wadogo wadogo. Pengine iko pia ni kitu ambacho HAMADAI anakifikiria sana akiingia kwenye ndoa, pengine labda kutakuwa na mambo mengi ambayo hajayamaliza.
Wewe unajuaje kama mimi nipo au sipo kwenye hiyo? Tafuta ushahidi alafu nipate tena kwenye hilo swali.
Kimya kimya.
Sijui, yani mimi si unajua mambo zangu.
Au umeoa ndotoni?
Yani sielewi, lakini wewe mtafuta pekua pekua, ukipata ushahidi utanifuata.
Sawa, HAMADAI, mimi nikupongeze sana kwenye ngoma ambayo umefanya na ALIKIBA. Ni miongoni mwa ngoma ambazo pengine kwenye karia yako zitakuwa zina manufaa makubwa sana. Sijasema hizi nyingine hazina manufaa, lakini imeongeza kitu.
Kweli kabisa.
Ya, pengine sasa kwa the way ambavyo umeona ushirikiano ambao umepatikana kwako na kwa ALIKIBA, wewe una uwezo wa kuchangia vipi sasa kwa hao wengine ambao bado ndo wanachipukia, kwa sababu ALIKIBA ni kama ametoa msaada pia kwako kwa kuhakikisha HAMADAI anafika sehemu fulani?
Mimi of course ni mtu wa kusaidia sana vijana, na ndio maana pia Mungu amebariki swala la ALIKIBA kuwa jepesi.
Na support vijana wenzangu, na washauri mambo mazuri vijana wenzangu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakifanya sana. Yeah.
Miongoni mwa combination nzuri nikisikia sauti ya HAMADAI imekutana na ZQT. Sijui inakuwaje, lakini inakuwaga ni ngoma kali sana. Pengine ni kitu gani ambacho huwa unahakikisha unatengeneza ZQT kinamfiti pale ambapo ngoma zinakuwa nzuri zaidi?
Kitu ambacho hujakijua ni kwamba mimi ni mwandishi mzuri sana wa ngoma zote. Haswa ngoma, haswa kuwajulia watoto wa kike wanatakiwa kuimba vipi. Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana hata ukisikia Uponyonyo ya SARAPHINA nimeandika kwenye weledi ambao mtoto wa kike anasikika vizuri, anaimba vizuri. Umeelewa vizuri eh? Kuna watu wanaandika wimbo kwenye toni ya yeye. Yaani kwa mfano mimi niimbe wimbo anatakiwa kuimba mwanamke, alafu niimbe kwenye toni yangu mimi. Ni kitu ambacho sicho. Kwa hiyo mimi HAMADAI na uwezo wa kumwandikia wimbo msichana kwenye toni yake ili aimbe vizuri, asikike yeye, sio nisikike mimi kwenye wimbo wake yeye. Yeah.
Kumekuwa na hofu sana kwa waandishi wengi kwamba tunaandika kazi, lakini hawa ambao tunawaandikia pengine hawatupi pesa ya thamani hiyo, lakini pia hata recognition ya kwamba nani amefanya haifanyiki hivyo. HAMADAI, wewe unaichukuliaje situation kama hii?
Kwa upande wangu mimi kuna vitu viwili. Kuandika wimbo kama biashara, afu kuandika wimbo na kukupa kama blessing. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo mimi nimezitoa kwa wasanii wenzangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu kama blessing. Kwamba bana, wimbo nimeandika lakini namuona mtu fulani. Sawa eh? Bana, navutia tu haya mwenyewe. Bana, kuna wimbo wako hapa. Kwa sababu wanajua mimi ni mbaya kwenye hizo mambo. Yaani nikitoa hilo neno kwamba kuna wimbo wako, wow, HAMADAI. Sio umeelewa vizuri? Kwa sababu wanajua balaa lake sio dogo. Kwa hiyo nipo hivyo, ndio maana akasema ni mtu mzuri sana kwenye kusaidia ama kuchangia wasanii wenzangu. Kwa mimi nimetoa nyimbo nyingi sana kama blessing. Na hizo hata zikienda zikileta manufaa kwao, mimi sijaji kwamba mbona sijapewa shout out, mbona sina hela kwenye wimbo huu. No, kwa sababu nime bless. Tukija kibiashara nitakwambia bana, tuna mipango huu ipi kwenye wimbo huu? Unanilipa uchukue wimbo au wimbo na hela yangu naipataje kwenye wimbo huu? Kwa hiyo vitu vyote viwili vipo, lakini inategemea kwenye wakati upi.
Sawa, mtoto wa kike yoyote ambaye umewahi kumwandikia na wimbo akautendea haki vile ambavyo ulikuwa unatamani kuusikia?
Hao wawili kwa mfano haraka haraka, ZQT, SARAPHINA, Luludiva, na wengine wengi, wengine sitaki kuwataja, hao watatu watoshe.
Sawa, I'm sure pia wakati ambapo unaandika kuna feelings zinakuja kama hizo ngoma unasema ambazo tayari unaiwaza kwa mtoto wa kike fulani. Pengine kuna ngoma ambayo ushawahi kuiandika unahisi hii inabidi nimpe mtu fulani, lakini pengine labda ukaribu ama utaratibu tu umeona imeshindikana kufanyika, kwa ukaamua uache.
Zipo nyimbo nyingi sana za watu wengi sana ambazo zipo kwenye stock yangu.
Mfano nani?
Hapana, siwezi anipate kesho, hapana.
Shukrani.